Chetu kinatoa masomo zaidi ya utalii kama vile kuongoza watalii, lakini pia uandaaji wa safari tunaita tour operation au tour operator. Kuna kozi kama za hoteli, hotel management na lugha za kimataifa kama vile Kiingereza na Kispaniola. Utalii tunasema ni ile hali ya watu kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mbali na nyumbani, au tunasema mbali na pale anapoishi kwa sababu mbalimbali ikiwepo mapumziko, lakini pia burudani, wengine kutembelea ndugu jamaa na marafiki, lakini pia michezo, biashara na kadhalika. Huo ndio utalii. Katika utalii kama nilivyoeleza hapo awali, tunatoa kozi za uongozaji watalii, yani tour guide. Tunatoa kozi za uandaaji wa safari, yani tour operator, na kozi za mapishi, yani hotel management, pamoja na lugha za kimataifa kama Kifaransa, Kispaniola pamoja na Kiingereza. Mapishi kwenye utalii, tunasema utalii unajengwa na tunasema nguzo kuu nne, ambako moja ya nguzo ni mtalii mwenyewe, lazima awepo ili kuwe na utalii, lakini pia eneo la kitalii, kivutio, usafiri pamoja na tunaita accommodation, sehemu za malazi na chakula. Kwa mtalii anaposafiri kutoka kwao, anatarajia anapoenda kwamba kuna kitu kitachomfanya afurahie safari yake, manake sehemu ya kulala na kupata chakula. Kwa hiyo mapishi au kozi ya mapishi au ya hoteli kwa ujumla, huduma za hoteli ni muhimu kwa sababu mtalii anajisikia yuko nyumbani, atapata huduma za chakula kule anakoenda kutembelea, lakini pia atapumzika. Anayefanya vyote hivi ni huyu mtu ambaye amefunzwa au amejifunza kozi ya hoteli. Utofauti wa chuo chetu na vyuo vingine ni kwamba tunazingatia sana mafunzo ya vitendo labda kuliko mafunzo ya tunaita theory. Kujifunza sehemu mbalimbali kama mbuga za wanyama. Tunaenda pia mapori mbalimbali hapa Arusha kwa ajili ya kujifunza ndege, mimea na wanyama wengine, lakini pia kwenye vivutio mbalimbali kama Duluti, kuna forest kule juu Meru, tunaweza pia Moshi huko kwenye maporomoko ya maji, ili wanafunzi wa utalii especially hawa wanaoongoza watalii wajue vivutio vya utalii vilipo. Vyote hivyo tunavifundisha hapa, kujiajiri na kuajiriwa, kwa sababu tunasema ili uajiriwe lazima uwe mzuri pia kwenye taaluma. Hakuna bosi au hakuna tajiri ambaye yuko tayari kumwajiri mtu ambaye hana ujuzi. Kwa hiyo tunawaandaa vizuri sana kujiajiri lakini pia kuajiriwa. Nidhamu sana sana, tunajenga nidhamu sana ili waajiriwe. Tunasema kwamba lazima mwajiriwa awe na nidhamu ya kutosha. Kwa hiyo tunawajenga wanafunzi wetu katika nidhamu, lakini pia tunawafundisha jinsi ya kujiajiri baada ya hapo, kama vile kuanzisha kampuni zao wenyewe, ndio, lakini pia kuweza kwenda kwenye mashirika mbalimbali, mashule, hata katika nyanja mbalimbali kama mabenki na makampuni mengine makubwa. Baada ya hapo kwamba waweze kuandaa safari kwa ajili ya watu wao, kwamba tunawatoa, tunawajenga kuwa wahamasishaji wa utalii, especially utalii wa ndani, kwa sababu utalii wa ndani sana sana unaona katika nchi yetu bado uko chini sana. Kwa hiyo tunawafundisha wanafunzi wetu kuhamasisha utalii wa ndani kwenye mashule, kwenye kampuni mbalimbali zenye watu wengi kama TZ, mabenki na kadhalika. Kwa hiyo wakienda kule wakiwashawishi hawa wakaandaa safari au wakawaandalia safari na wakaenda Tarangire, wakaenda Serengeti, wakaenda Ngorongoro, mwisho wa siku hawa vijana wetu wanapata chochote kwa ajili ya kujifunza. Asante. Basi nitoe wito kama hivi kwamba kama rais wetu, mama yetu Mama Samia alivyosema, lakini pia hata kwenye ile filamu yake ya Royal Tour, nia na madhumuni ni kuwafanya vijana pia wawe na moyo wa kusomea mambo ya utalii. Na ile ni filamu inayoishi, maanake inaweza ikatumika miaka na miaka.
Vizazi vingine ambavyo havikuona sasa wanaweza kuona baadaye na wakauliza ni nchi gani, wakajua ni nchi ya Tanzania. Kwa hiyo watalii wataendelea kuja wengi zaidi, kama nilivyosema kwamba milioni 5 ndio target ya watalii kuja kwa mwaka labda 2025. Kwa hiyo mimi nawaomba nawapa moyo pia vijana kwamba kwenye kozi ya utalii ajira zipo nyingi endapo tu wanafunzi hawa au watakuja na akasoma kweli akazingatia kile anachofundishwa darasani, kazi zipo. Na moja ya geti au ufunguo wa kuingilia kwenye ajira kama kuajiriwa kwenye makampuni mengi ya utalii ni lugha za kimataifa. Ambao unaweza ukawa unajua mambo mengi kuhusiana na utalii. Unajua ndege, unajua mimea, unajua wanyama wengine tofauti, lakini kama hauna lugha ya kimataifa, maanake Kiingereza, Kifaransa au Kispanyola au Kijerumani, mara nyingi inakuwa changamoto sana kupata ajira. Kwa hiyo lugha za kimataifa ni muhimu. Kwa hiyo tunawaomba pia kwenye hilo kwamba wajue kwamba kwenye utalii unahitaji pia lugha za ziada za kimataifa ili kuweza kuwasiliana na mataifa mbalimbali duniani. Karibuni sana, na kwa mawasiliano yetu hapa unaweza kutupata kwa 0768 58 93 77 9, lakini pia 0752 52 40 73. Hizo ndio mawasiliano zetu za The Hill College of Tourism Arusha. Patikana Mianzini Mataa katika jengo la Diplomat au wanaita jengo la Moleli katika ghorofa ya pili, room namba 200.